Wanataka starehe, na wengi wamelelewa kimayai mayai, bado hawajui majukumu, hawajakomaa kiakili kutafuta maisha. Kwa hiyo kukosa ukomavu wa kifikra, mental maturity, hawajui au vijana hawajui kuwa majukumu ni sehemu ya ukuaji wa maisha. Kijana unatakiwa ujue kwamba majukumu ni sehemu ya ukuaji wa maisha yako. Usikate tamaa, kuwa active, jua unachokitafuta wewe, usisikilize maneno ya watu. Pointi ya tatu, kukosa malezi imara. Pointi ya tatu inasema kukosa malezi imara. Malezi imara, wengine walilelewa kwa kulelewa kirahisi sana bila kufundishwa uwajibikaji. Na kwa nini wazazi wa sasa wanalelea vijana au wanawalea watoto wao kimayai mayai, kuwabeba? Mimi nachokishauri wewe kama mzazi, jitahidi kumfundisha mtoto wako au kijana wako kujua majukumu, kujishughulisha, kuepuka kukimbia majukumu.